Hatuna hayo, ila kidogo wenye wiko nayo, pengine salama inapotea, magonjwa ikiingia, salama inapotea. Unajua sisi Wakristo tuko na kitu ambacho dunia inatafuta. Huwa ambao umeamini Yesu, uko na kitu ambacho wengine watu hawana. Sema amezaliwa ili salama iwe ndani ya mioyo zetu. Kazi ni kwamba sasa sisi Wakristo mwa hii dunia ya sasa, si ndio tunakuwa sasa vile tuko na mafikiri kushinda na mapagani. Unaona watu hivyo mkisoma hivi sasa walikufisha. Hata unasema amen, hawezi sema amen. Ukapiga tu tetema, wote wanasema tetema, wote wanaenea. Kati ya wale na sie wenye wiko na salama kwa. Nilimsikia Reverend Dennis Karibu siku moja akitoa hii shuhuda, asema alifanya croisade moja pale Beni, kisha wakafanya mkutano ya Wambaraga wote wa Msafiri bila Beni. Kora senye walipiga haya ndio wako msomo. Watu wa Wambaraga. Somo cha Yesu wanakuta msalaba yenye hawakutaka kudunia. Wanajisalana mwayo, Mesia wenye tuko mwayo. Anasema mbona mwenye alikuwa anasimama anajiuliza, hapa wameona cha watu chenye mie si aona mje jisoma. Ndio shida. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na franga, unakuwa na franga zinaisha, uko nayo. Uko bon sante, uko nayo. Sante inatoweka, uko nayo. Bibi yako anakufa, uko nayo. Mume wako anakufa, uko nayo. Unarakia kwenu, uko nayo. Unaolewa, uko nayo. Unakosa kazi, uko nayo. Hiyo salama mtoto ameileta maisha yetu. Hiyo salama. Sema salama. Sema na furaha salama. Amen. Jambo la mwisho kwa siku ya leo katika pointi ya kwanza. Uzima wa milele. Unaona jinsi niko na mahubiri hapa. Sina uwezo ya kuwapatia uzima wa milele. Mimi naweza kupatia uzima ya dunia, mimi ya milele siwezi kupa. Franga zinaweza kukupatia uzima ya dunia na unaishi dunia uko bien. Franga ziko na ile uwezo. Franga ziko na uwezo, zinakupatia bibi wa kwanza, wa pili na wa nne na wa sita, na hazina uwezo wa kukupatia nini? Uzima wa siku ngapi? Wa milele. Franga ziko na uwezo, unatawala watu na unawakanyakia, na ukipita wote wanachapa makofi. Franga iko na ile uwezo, lakini haina mamlaka ya kukupa uzima wa milele. Lakini aliye na uwezo ya kukupa uzima wa milele c'est le Fils. Haleluya! Mtoto amezaliwa atupe uzima wa milele, bali na kukupa salama, akupe uzima wa milele. Baba mchungaji yuko hapa, hana uwezo wa kuwapa uzima ya milele, na Sebeka haina uwezo ya kuwapa uzima wa milele. Iliyo na uwezo wa kuwapa uzima wa milele, lakini Yesu Kristo ana uwezo, yeye pekee ana mamlaka ya kuwapa uzima wa milele. Ndiyo maana alikuja. Halafu huwa ambayo unasikia, sikia umepokea uzima wa milele ama ukingaliki muuzima ya dunia kwanza? Na kuna watu wengine wanakataa uzima wa milele sababu ya uzima ya dunia, wanakataa uzima wa milele sababu ya furaha ya dunia, wanakataa uzima wa milele. Nikisema uzima wa milele haiko apre kukufa, iko meme wakati tunaishi ndani ya dunia, sababu milele signifie hakuna mwanzo na hakuna mwisho. Wakristo mlio hapa mna uzima wa milele. Wakombolewa ambao mko hapa mna uzima wa milele ndani yenu. Mtoto aliyezaliwa amekuja kwa malengo ili wote watakaomwamini, wote watakaokubali kazi aliyoifanya wapokee uzima. Amen.
Uzima wa milele. Kama hauna hayo uko muhanya. Kama uko hapa asubuhi ya leo hauna uzima wa milele, uko muhanya. Ndiyo maana Biblia inasema kuna watu ambao wanaishi lakini ni wafu, wanaishi lakini wamekufa. Tukiwaangalia wanaishi, wanakuja na mkanisa, wanaikala gizi mshaikala kule mbele ni mamaiti. Tena mimi nasema makaba. Baba mingi wanakuja na mitereza, wanakuja na masipe, mena ni mamaiti ziko morgue spiritual. Hakuna masomo yenye unaweza soma kisha sema juu nimekuwa na madoktora 10 nimepewa uzima wa milele. Yesu anasema katika Yohana, mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Ngapi? Kama hauna Yesu maisha yako unaoza. Narejea, unaoza kama hauna Yesu. Hata umetia parfait, unapita njia huko unatembea sawa sawa zebra, hapana baba zebra, zebra nyama. Unajua zebra nyama inatembeaka na mamashe zingine, inaendaka iko inajipanga, inaangalia kwenye inakanyaka. Pempot unatembea sawa ile nyama, unaoza, unanuka. Pempote parfait ya franga ngapi ulipakana? Kama hauna Yesu hauna uzima, uko mufu. Hivi ndivyo Biblia inatuambia ndani ya Isaya, alikuja ili atupe uzima. Yesu amekuja ili upate uzima. Ndiyo maana alituonesha mfano katika mbele ya kaburi ya Lazaro. Lazaro ambaye alikuwa amekuwa mfu katika hali ya kawaida, anamrejeshea uzima ili akuoneshe kama yuko na uwezo ya kufufua mwenye amekufa kimwili, ana pia uwezo ya kufufua mwenye amekufa kiroho. Ajili yetu mtoto amefanya nini? Kwa ajili yangu mtoto amezaliwa. Kwa ajili yenu kanisa la Isaka mtoto amezaliwa. Kwa ajili yenu mnaonifuata kwenye mtandao mtoto amezaliwa. Kwa ajili yetu wanadamu mtoto amezaliwa, ili tuwe na uzima ya milele ndani yetu. Ndio maana ninashangaa sana juu ya plaisir ya 5 minutes, 10 minutes, 20 minutes unapoteza eternity. Mnajua kwamba kuna shida ambayo imetukumba sana kanisa. Kuna karibia miezi 3 hapa, miezi 4 tayari inaenea. Mungu amenipa huu ujumbe ni utangaze kwa nguvu. Sijui unalenga nani, sijui unatafuta nani, lakini malengo uzima wa milele iwe ndani ya maisha yetu. Siku tulikuwa na mkutano hapa ya wafarmasie. Wafarmasie ndio vile wanaita wafarmasie. Okay. Dada mmoja akanikuta kwenye biro yangu akaniambia, mchungaji, Mungu atuhurumie sana. Akasema tunafanya dhambi pasipo kujua, sababu wamama wengi na wadada wengi wanakuja kutuona tuwatilie nini za kuacha msichukue mimba. Ikiwa wewe mwenyewe uko fahamu Maria, mume wako hajui, unaitia juu ya nini? We dada célibataire unaitilia nini? Ndio Mungu mwenye niko nazo na célibataire. Wanaogopa mimba kuliko jehanamu. Nikamsikiliza huyu dada akasema, na wamingi ni wa makanisa zetu, mimi nawajua tu wanionaka na mimi nawatiaka nazo na niko na waona. Ninaona mganga wanakuwa na machafu. Mwache kuwa na machafu waganga, mniangalie. Alafu hii kwa sababu ya tamaa za mwili, kama Paulo alivyomwambia Timotheo akasema, ujiepushe na tamaa za ujana na tamaa za mwili, ili uzima wa milele uishi ndani yako. Akasema wamama wengi wa fahamu Marie ni wa baraka. Nikasema dada, unasema vile juu ya nini? Asema anapeaka zitia juu akifanya mbaraga.
Onyo ndani ya kitabu ya Timotheo. Timotheo ametufunza Paulo akimwambia Timotheo, akimuonya, akimwelekeza, nawaelekeza kanisa, nawaelekeza kanisa la Bwana. Paulo anamwambia Timotheo, dumu kujionyesha kwamba umekubaliwa na Bwana. Dumu kujionyesha, dumu kujionyesha, dumu kujionyesha. Maana yake kusema nini? Kwa kuna watu wanasema tudumu kujionyesha kwamba tumekubaliwa na Bwana. Kudumu kujionyesha maana yake ni kudumu kujionyesha. Najua kuna watu ambao wanaishi Ukristo wakati tuko mwaika tremire hapa. Ukristo wetu hapa tu, hapa utakaso wetu hapa tu. Tukivunja kiambaza tunafika mkiwanja, tunaanza ingine maisha. Huko wenye viko na maisha ya kanisa, viko na maisha ya nyumbani, viko na maisha ya kushamba, viko na maisha ya mvii. Kuna kwenda mbali, viko na maisha ya safari. Paulo anasema mdumu kujionyesha, maana yake mahali pote unapofika ijulikane, wajue, waone, washuhudie ya kwamba wewe una Mungu ndani yako, umekubaliwa na Bwana. Mahali pote ambapo unaingia, ukisimama unasema, ukikala unaongea, ukinyamaza kimya, ukifanya biashara, ukienda shambani, unapokutazama waone Mungu, neema ya Bwana iliyo juu ya maisha yako. Hii ndio maana ya dumu kujionyesha. Unajua, unaweza enda kuhubiri na mtu, wale walio waambasaderi, unaenda kuhubiri na mtu kisha mnafika mahali fulani, anakutanisha mtu mwenye alichambana kukano, kisha anakunyatunge wewe kwanza useme mimi nasema fashi yengine, ikiwa anajua yenye nasema hapa hawatafanya nini? Dumu kujionyesha kwamba umekubaliwa. Tudumu kujionyesha kanisa katika siku zinazokuja mbele yenu, mdumu, muendelee, muzidishe kujionyesha kwamba mmekubaliwa na Mungu. Amen. Nasema ni onyo na angalisho. Alafu nilipokuwa nikiangalia hii usomi, nilielewa ya kwamba akumbe Mungu naye iko na nyumba. Mungu iko na nyumba anaifanya. Ndio maana Kristo alisema ninaenda kuandalia nini? Makao. Alafu Paulo anamwambia Timotheo, anasema Timotheo, nataka ujue ufahamu jambo hili ya kwamba ndani ya nyumba hakuna vitu vya dhahabu tu ama vitu vya heshima tu, lakini pia kuna vya miti na visivyokuwa na heshima. Sasa swali kanisa, ndani ya nyumba la Bwana, sisi ambao tumeokoka tunasema tunaenda mbinguni, nitakuuliza swali hili ambalo utanijibia kwa mwisho. Je, uko chombo cha heshima ama chombo cha dhahabu, chombo ambacho kimetakaswa kwa ajili ya kazi njema, ama uko chombo kisichokuwa na heshima ambacho kimetupiliwa, ambacho hakiwezi fanya kazi ya heshima? Naleta explication tuweze kuangalia wewe uko mahali gani. Nyumba ya Bwana, makao anayoiandaa, anasema kilicho kichafu hakiwezi kuingia ndani ya ile nyumba, kilicho kichafu hakitaingia. Alafu anasema ya kwamba ndani ya nyumba kubwa kuna vitu vya samani, sijui ni hapa ni wapi nimeeleza tena mambo haya, ni kwamba kuna vitu ambavyo vinawekwa ndani ya nyumba, hata kama ulivinunua, lakini valere yao inafanya nini?
Inapishana. Kuna makopo za plastiki na kuna makopo tunaziita mavere, hizi za kioo za udongo, mapla za udongo yenye ikiangukia chini inavunjika. Ile pla ya plastiki ama kopo ya plastiki ni kopo, unaweza tia maji, unafanya nini? Unakunywa. Lakini ile ile kopo ikianguka, roho yako haiwezi shtuka. Juu unajua ikianguka na ilogota itakuwa iko gishi tu ilikuwa. Na kuna ingine kitu, vibakuli ambavyo vina usamani ambacho kikianguka roho inaenda ovyo ovyo ovyo. Kuna masahani, kuna vitu ndani ya nyumba ambavyo watoto wanaweza kuvitumia na hautakuwa na hautahangaika. Na pia ndani ya nyumba kuna vitu ambavyo ukikutanisha watoto washachezesha, wanaenda kwa vishereni, ikiwa yote nini ni vyombo. Kisha Biblia, Paulo anamwambia Timotheo, ndani ya nyumba ya Baba, anamwambia indirectement, ndani ya nyumba ya Baba, wewe Timotheo ujikaze sana, uwe mtu, uwe kijana, uwe mtumishi, uwe mwimbaji, uwe Mkristo ambaye ametakaswa kwa ajili ya kazi iliyo njema, ambaye amepewa heshima si mbele ya watu tu, lakini pia mbele ya Mungu. Mwache niwaambie kanisa, kuna watu ambao wana heshima hapa duniani, akipita mavazi yanatandikwa, akikohola kanisa lisema amen, lakini mbele za Mungu, Mungu anamuona sawa sawa nini? Sawa mavi. Usikuwe mtu wa ile aina. Nilisema ni onyo na angalisho. Usiwe mtu wa ile aina ambayo umebeba sifa zote za wanadamu, lakini Mungu anapokuangalia anakudeklase. Ninafurahia sana nikuwe deklase na watu, lakini nikuwe klase na Mungu. Nafurahia sana kanisa walikataa, lakini mbingu zilikubali. Nafurahia sana watu wote waseme ule ameteseka, ule hivi na hivi, lakini mbinguni zikiniona zinasema mtumishi mwema. Nafurahia sana nikose sadaka yako ya moja ya kumi, lakini Mungu akinitazama anasema taji kubwa imeandaliwa kwa ajili yako. Mimi sifurahii sana, unafurahia kidogo, lakini sio sana. Kanisa, tuwe watu ambao wamepata heshima mbele ya Mungu, tuwe watu ambao wamekubalika mbele za Mungu. Mungu anapokuangalia anakuona, anasema nimekuona, nimekuona. Kuna watu wanaimba ameniona, ikiwa Mungu hawaoni, hawajua hata. Ile wimbo ikiigizwa nao wanasema ameniona, ameniona, na wanatia kamonde na kakushuka mzuri, ameniona, ameni. Ikiwa Mungu anaangalia anasema hiyo Mungu haonake wote, anaangalia walio wa thamani machoni pake. Ndio maana kanisa, muwe wa thamani mbele ya Bwana. Wakombolewa waseme amen. Tuwe wa thamani mbele za Bwana, tuwe wa thamani sana mbele za Bwana. Watumishi wenzangu, tuwe wa thamani mbele za Bwana. Hawa Wakristo wanaweza kukosa shukurani, shukurani yetu Mungu atatupatia. Siku moja utafanya kenye hawapendi, wanakuisha hapo. Tuwe wa thamani mbele za Bwana, tuwe wa thamani mbele za Bwana. Haleluya! Tuwe wa thamani sana mbele za Bwana, heshima zetu mbele za Bwana. Amen. Kisha akamwambia Timotheo, alafu na nyumba ya Bwana tu hakuna ya heshima na migorogo iko hapo.
Vinaendaka kumulango. Chigoropo hachiingiake mfete. Ikiwa hacho ndio chilitengeneza kwenye fete itakuwa. Chigoropo chenye chilifagia humu mkachitafuta humu hachiko hapo. Chiko kule nyuma. Kuna wachungaji vigoropo, kuna wazee wa kanisa vigoropo, kuna waimbaji vigoropo, kuna Wakristu vigoropo. Chigoropo chinafanyaka kazi, chinafanyaka kazi. Kumbuka juma lingine lililopita pale nilisema kuna watu ambao wanapenda kazi ya nani? Kazi ya Mungu, lakini hawapendi Mungu. Ndiyo maana akifanya dhambi mnamtenga, anaweza omba na msamaha haraka tu tena arudie mkazi. Na ikiwa kingaliki anaendelea kufanya chenye kifanya nini? Chenye mtenga mkazi. Wa Kristo. Msiwe wa Kristo vigoropo penye vinafanya kazi kisha siku ya mwisho vinawekewa wapi? Kumlango. Tusiye watakatifu na tuko naingia, tunaanza fanya nini? Kisha tunafanya nini? Usiku wake wale, na umefanya mtisomo senganga, umefanya mtisomo tranta isa, umefanya mtisomo ila Mungu unasikia neno la Mungu, alafu unamaliza sawa chigoropo. Ninacho ni chombo chinapitaka mnyumba baadaye ta na kinatoka tena nje. Siku zote mtakuwa mnanikumbuka, mkumbuke hii message. Sema mchungaji alipoenda akasema tusiwe vigoropo, tuwe watu wa thamani machoni pa Bwana. Hii inatosha. Alimuonya Timotheo akasema vigoropo vikuwayo. Alafu mwache niseme kitu ambacho hampendaki kukasema, lakini mimi nitakasema. Kuna vingine vyombo vinakuwa kama toilet, haviwezi toka hapo. Ukimaliza kufanya choo kubwa unakitumia. Mnajua jina? Mnajua jina? Ni chombo, haiko chombo. Wakakuletea maji ya kunywa, utaikunywa? Kuna Wakristo wengine ambao ni vyombo ambavyo vya matoileti, haviwezi fika mahali pa heshima, haviwezi ingia mahali pa heshima. Na Wakristo wenzangu, tuwe vyombo vilivyo safi, vyombo ambavyo vimetakaswa kwa ajili ya sifa, kwa ajili ya kazi iliyo njema. Amen. Bwana awe nanyi. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, nilisema nazungumza juu ya utakaso, na hii itakuwa ni mwisho. Alafu utakaso ndiyo mapenzi ya Mungu. Mtu mmoja akaniuliza, mchungaji, mnatuambia mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu mnayasema, alafu mapenzi ya Mungu ndiyo nini? Mapenzi ya Mungu ndiyo nini? Nikasoma Biblia, nikasoma, nikapekua, nikakuja jua mapenzi ya Mungu katika kitabu ya Watesalonika wa kwanza sura ya 4 ni verse yake ya 3. Anaambia taifa, anasema mjue ya kwamba mapenzi yangu ni utakaso wenu. Ambia jirani, mapenzi ya Mungu ni utakaso wako. Mwambie tena, mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya Mungu haiko kuwaona tu unajenga magorofa. Mapenzi ya Mungu haishii pale. Kila mara tunaposoma Yeremia 29 ile 11 ambayo inasema nina mawazo mazuri juu yenu. Mawazo yetu yote yanaendea kwa makazi, franga, manyumba, magari. Mawazo mazuri ya Mungu juu ya mwanadamu ni ili mwanadamu aishi utakaso. Wa materialisti hawanipi amen. Ningesema mawazo ya Mungu ni kupokea magari, mkasema amen. Mawazo ya Mungu kwenu kesho mtatembea, mkasema amen. Na nikisema utakaso mnaniangalia sasa vile hamko mnaona. Kanisa, Mkazo ni maisha ya utakaso wewe. Haiko kujenga matokeo. Pastor amesema haiko kujenga. Mapenzi ya Mungu kwenu haiko kujenga somo la uzuri hivi. Mapenzi ya Mungu kwenu haiko kujenga mapave viwanja. Mapenzi ya Mungu kwenu ni kuishi maisha ya utakaso. Alafu ndani ya maisha ya utakaso kuna kujengea Mungu hekalu nzuri, kuna kujengea Mungu matokeo, kuna kumheshimu Mungu ndani ya sadaka. Hii yote ni maisha ya utakaso. Sababu nimesema ni hali ya Mungu ndani ya mtu inayomwezesha mtu kujitenga na dhambi na kumpendeza nani. Hii ndiyo utakaso. Mapenzi ya Mungu kwetu ni kuishi maisha ya utakaso. Neno langu la mwisho katika somo hili, ndani ya utakaso. Unajua utakaso, tunarudia pale nyuma verse ya 22 ya Timotheo ya pili sura yake ya pili. Alisema sasa uzidishe mapendo, uzidishe imani. Anazungumza alafu naweka nanga juu ya mapendo. Mapendo. Kanisa la Misamba, unakubali niwaonye? Unakubali? Ni kwamba upendo wenu umepoa. Kwa siku nimefanya nanyi, upendo wenu umepoa. Upendo wenu imefanya nini? Imepoa. Kati yenu na kati yenu na wachungaji wenu. Upendo umepoa. Mtajiuliza kwa nini mchungaji unasema hivi? Najua tukirudia nyuma kidogo, karibia mawiki tatu nne, nilizungumzia hili jambo kwa sehemu moja juu ya sehemu ya filio. Si mnakumbuka? Siku nilisema juu ya ile, leo sitairudia. Nawaonya sana, muishi upendo, muonane, mpendane. Kwa njia ya upendo wenu dunia itajua ya kwamba ninyi ni Wakristo. Mkristo namna gani unaweza kumtakia mwingine mabaya? Acha niseme kidogo juu ya makwaya. Makwaya, muoneshane upendo, upendo wenu uzidishwe. Amen. Orioni, muone upendo sawa Orioni. Hawasemi amen. Upendo, mkiona Orioni msiseme yuko na kiburi, na nyie mwaombee. Tuachane ile maisha ya kushetana vidole kama tunashindwa ni Orioni. Orioni shatupemua na nyie mmeshika chawa. Kama ibada ilikuwa mbaya, chemchemi iliimba mbaya na nyie mliimba mzuri, aliwaambia mliimba pia. Tuangaliane, tuimizane, tuoneshane upendo, itatufikisha hatua mahali mwingine anashindwa unamwombea. Kuna waimbaji wengine wanasema yule nimekuona pastor, sie tutaendelea tu. Wakristo wengine ambao mnakaa, muzidishe upendo. Mna upendo lakini imepoa. Biblia inasema kumbuka upendo wako wa siku gani? Upendo wako wa kwanza. Kanisa nzima. Mzee akiwa na shida, shida lake liwe letu sisi. Mchungaji akiwa na shida, shida ya mchungaji iwe yenu ni kanisa. Kuna nyakati ya maneno ya shukurani itakuja, lakini kwa sasa ilikuwa kwa ajili ya neno. Mungu wa mbinguni ambaye nimewatangazia awawezeshe siku zote kutembea katika maisha ya utakaso, ili baada ya maisha haya ya kwanza tukutane katika paradiso. Ambia jirani usikose katika paradiso. Haleluya. Acha kumwambia Mungu maneno mawili ambazo umejikuta unashindwa, ukimwambia Mungu niwezeshe, Mungu nisaidie, ili katika yote ninayoyafanya nikupendeze, katika yote ninayoyafanya nikufurahishe, katika yote ninayoyasema wewe uonekane, wewe uongezeke. Ambia Bwana kwa kinywa chako, nimeyasema mabaya kwa watumishi waliopita Nyumbani. Bwana, wawezeshe na kuwatakasa na kuwapa nguvu na kuwapatia hali na tabia zako, ili maisha ya kanisa ikuwakilishe kwa viwango vyote, ili maisha ya kanisa ikuwakilishe katika maeneo yote. Watu wanapotuona wakuone wewe, watu wanapokusikiliza wakusikilize wewe. Maneno yote nimeyasema tangu uliponiita hapa Disant, nimeyasema kwa nguvu, kwa uaminifu wa Roho Mtakatifu uliyenipa. Acha Bwana iponye kanisa, acha Bwana iongeze kanisa, acha Bwana itakase kanisa. Mahali pa furaha, bariki Wakristo hawa wameyatenda mengi kwa jina lako, uwatendee mema. Kumbuka kazi zao, kumbuka mahali wanapogusa kila mara, wasipungukiwe, wasikose chochote. Baba wa uzima, achilia uzima wako ufirike, uzidishwe, uongezeke ndani ya maisha yetu sote ambao tumekuamini. Wamesema maneno mbele yako Bwana, watendee mema, waguse na urejeshe salama yako ndani ya nyoyo zao, ndani ya maisha yao, ndani ya akili zao, ndani ya tabia zao. Bwana, uonekane. Wanaojitakasa wazidi kujitakasa, wazidi kutengeneza, ili siku moja wakuone kama ulivyo na waishi pamoja na wewe. Nalibariki kanisa hili, nalitakia maendeleo mema, nalitakia kuinuka tena, nalitakia kuongezeka kesho kuliko leo. Bwana, pokea sifa na heshima kwa jina la Yesu. Shangilia neno la Bwana. Mungu awabariki.